The campaign trail heats up in Bungoma as the candidates seek to convince the voters that they are best suited to become their senator. Francis Ontomwa is following the campaigns and here is his report.
Wale wote ambao wanataka kuwa presidents are not in parliament. Raila is not in parliament. Kalonzo is not in parliament. Musalia here is not in parliament. Wamalwa is not in parliament. Haya, sasa nikasema huyu mtu mkimpatia kura atakuwa anatafuta mambo yake ya kuwa president, hawatawafanyia kazi kama senator katika kaunti yetu ya Bungoma. Eh? So let him, if he has set his eyes on the presidential bid for 2017, wacha atafute huko nje na niwache mimi nifanyie watu kazi, watu wa Bungoma kama senator.
The one you love, you love the one you have. And I'm the one you have.
Tufufue viwanda vyetu kama hii ya Pan Paper ambayo tayari investors wako tayari kuifufua next year. That is what we are talking about. Mukisupport hii team, hii ndio team ambayo inaenda kuleta hayo mabadiliko na yale maendeleo tunayoyataka.
Joho Hassan, yeye ni Muislamu, yeye ni mrengo wa CORD, si ndio? Mliona vile alisimama pale anakaribisha rais wa Jamhuri ya Kenya pale na kusema sisi tunaunga mradi, rais wewe kuja, huyu ni mradi wetu, sisi tunaunga. Na hapa rais akijaribu kuja hapa, mnaambiwa msizungumze na huyo rais. Na ni nani wamezungumza, wamemkaribisha Uhuru kule? Ni wakina nani hao? Joho na yule madamu Mishi, Omar Hassan. Viongozi wa kule ambao ni wa mrengo wa CORD wanamkaribisha rais kwa mradi wa maendeleo, na hapa sisi tunaambiwa msizungumuze na yule jamaa. Kwa hivyo mimi nataka mufahamu kabisa, tusipotoshwe na propaganda, tupige kura kwa njia ya amani, tutoke kwa wingi wakati ule, na tuchunge kwamba kura isiibwe mara ya pili.